Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Beldeen Waliaula. Kombora moja lililorushwa kutoka Urusi limeua watu 9 na kujeruhi watu zaidi ya 80 katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 6 na mama yake ni miongoni mwa waliofariki, huku Urusi ikilenga maeneo mengine mawili zaidi mjini Kiev. Hii ilikuwa mojawapo wa mashambulio makubwa kutokea mjini Kiev tangu vita hivyo kuanza miaka 3 iliyopita. Shambulio hili limetokea baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumwekea makataa rais wa Urusi Vladimir Putin kusitisha mashambulio hayo au atawekewa vikwazo. Mjumbe wa Washington kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff anakutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kurejelea mazungumzo kuhusu hali ya kibinadamu eneo la Gaza. Shirika moja la uangalizi la Umoja wa Mataifa limesema hali ya njaa inazidi kuwa mbaya eneo la Gaza. Kando na hayo, Kanada imeungana na Ufaransa pamoja na Uingereza kusema kuwa wataitambua Palestina kama taifa huru. Maafisa wa Israel wametishia kuchukua hatua mpya za adhabu dhidi ya Hamas iwapo hakutakuwa na maendeleo katika siku zijazo katika mpango wa siku 60 wa kuwaachilia mateka. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu ICRC limesema vita vinavyoendelea eneo la Oromia nchini Ethiopia linawaathiri vibaya wakazi wa eneo hilo. Vikosi vya usalama nchini Ethiopia vimekuwa vikikabiliana na kundi lililojihami la Oromo Liberation Army kwa kipindi cha miaka 6 sasa, huku serikali ya Ethiopia ikilitaja kundi hilo kuwa la kigaidi. Agnes Penda na taarifa zaidi.
Shirika la ICRC limesema jamii nyingi zinazoishi eneo la Oromia zimekuwa zikiishi kwa hofu eneo hilo ambalo limegeuka kuwa sehemu ya vita. Kupata bidhaa muhimu na hata huduma za afya kwa sasa imekuwa shida. Hivi karibuni kundi la The Oromo Liberation Army liliwaua zaidi ya maafisa 200 wa usalama, huku jeshi la Ethiopia pia likisema liliwaua wapiganaji kadhaa wa kundi hilo. Hili sio kundi pekee ambalo serikali ya Ethiopia inapambana nalo. Katika eneo la Amhara lenye idadi kubwa ya watu, makundi yaliyojihami yamekuwa yakikabiliana na vikosi vya usalama kwa miaka 2 sasa, huku maelfu ya watu nchini Ethiopia wakiwa wamekimbia makwao.
Na mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maafisa mjini Beijing nchini China wamesema hawakuwa wamejiandaa kwa mvua kubwa ambayo imenyesha kaskazini mwa mji huo na kuua watu 44 huku watu wengine 9 wakiwa bado hawajulikani waliko. Maafisa wengine wawili wamesema kuwa utabiri wa hali ya hewa uliopotosha na kuwafanya kutojipanga mapema. Maelfu ya watu mjini Beijing wamehamishwa kwenda kwenye maeneo salama huku mvua kali ikiharibu barabara na usambazaji wa umeme. Na Iran imesema itarejea kwenye meza ya mazungumzo na Marekani kuhusu mpango wake wa kinyuklia mpaka pale Marekani itakapokubali kulipia fidia kutokana na hasara iliyopata mwezi uliopita wakati wa mashambulizi yaliyofanywa na Marekani na Israel yaliyolenga vituo vyake vya kinyuklia. Aidha, Iran inataka Marekani ieleze kwa nini iliwashambulia wakati mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Iran inasema mashambulizi hayo yalifanywa na Marekani na Israel yaliyoua zaidi ya Wairani 1,000 katika kipindi cha siku 12 ya mashambulizi hayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Beldeen Waliaula. Msikilizaji, ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyategea sikio kupitia Radio 1, CGFM na Abood FM. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja, Voice of Busoga na Radio Kitara. Nchini Kenya yanasikika kupitia Nyota FM, Gulf Radio na County FM, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha pia yanapatikana kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako hapo kama kawaida unaweza kutuachia maoni yako, tutayasoma tukipata nafasi bila shaka. Jioni huko nami Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Naam, hapa ni kwema, kijibaridi, kijimvua cha hapa na pale, alimradi tu mambo yamebadilika.
Barabara kabisa.
Shukran na karibu msikilizaji katika matangazo jioni ya leo. Ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump amesema hatua ya Canada kulitambua taifa la Palestina inatishia mkataba wa biashara kati ya Marekani na Canada.
Kanada ilitangaza hatua hiyo siku ya jana Jumatano, ikiambatana na matangazo kama hayo kutoka Uingereza na Ufaransa. Nchi nyingine iliyofanya hivyo ni Ureno. Trump amejibu hatua hiyo kwa kusema itafanya iwe vigumu sana kufikia mkataba wa biashara baina yao. Zaidi na David Nkya.
Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney amesema kwamba mabadiliko hayo makubwa ya sera yatafanyika mwezi Septemba iwapo tu mamlaka ya Palestina itatekeleza mageuzi ya kidemokrasia na kufanya uchaguzi wake bila ushiriki wa Hamas. Ameongeza kwa kusema kwamba matarajio ya suluhisho ya mataifa hayo mawili yanazidi kuwa magumu kufikiwa. Carney amesema uwezekano wa suluhisho la mataifa mawili unaendelea kudhoofika.
The deepening suffering of civilians leaves
Mateso yanayozidi kuongezeka ya raia hayaachi nafasi ya kuchelewa katika hatua za kimataifa zilizoratibiwa ili kusaidia kupatikana kwa amani, usalama na heshima ya maisha ya binadamu.
Preserving a two-state solution means standing with all people peace violence, terrorism.
Ili kuwaza kupata suluhisho la kudumu kunamaanisha kusimama na watu wote ambao wanachagua amani badala ya vurugu au ugaidi, na inamaanisha kuheshimu pia nia yao ya asili ya kuishi pamoja kwa amani.
It means honoring their innate desire for peaceful coexistence. All choose peace violence, terrorism. And it means honoring their innate desire for peaceful coexistence.
Carney ameongeza kwamba mpango huo ambao ulitarajiwa kwa miongo kadhaa iliyopita huenda ukasaidia pakubwa kupatikana kwa amani baina ya Israel na Palestina na kumaliza mapigano ambayo yamepelekea vifo vya maelfu ya Wapalestina kufikia sasa.
For decades, it was hoped that
Kwa miongo kadhaa ilitarajiwa kwamba matokeo haya yangeafikiwa kama sehemu ya mchakato wa amani uliojengwa karibu na suluhu ambayo imejadiliwa kati ya serikali ya Israeli na mamlaka ya Palestina. Kwa bahati mbaya, mbinu hii haiwezi kutekelezwa tena.
Regrettably, this approach is no longer tenable.
Waziri mkuu huyo amekuwa chini ya shinikizo kubwa kutangaza mpango wa kuitambua Palestina tangu Uingereza na Ufaransa, ambao ni washirika wa karibu wa Kanada, walipoamua kufanya hivyo siku za hivi karibuni. Hata hivyo, Marekani ambaye ni mshirika wa karibu wa Israel hajafuata mkondo huo. Alipoulizwa ikiwa alishawishiwa na hatua za Uingereza na Ufaransa au kama alishauriana na rais wa Marekani Donald Trump, Carney alijibu kwamba Kanada ilifanya maamuzi yake ya sera ya kigeni. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba nchi hiyo inawawekea vikwazo maafisa wa mamlaka ya Palestina na wanachama wa shirika la ukombozi wa Palestina, ikisema makundi hayo yanahujumu juhudi za amani. Taarifa hiyo inaongeza kwamba hii itawazuia wale wote wanaolengwa kupokea pasi za kusafiri kwenda Marekani. Imesema kwamba ni kwa maslahi ya usalama wa taifa na kuweka matokeo ya kuwawajibisha PLO na PA kwa kutozingatia ahadi zao na kudhoofisha matarajio ya amani baina ya Israel na Palestina. Jeshi la Israel lilianzisha kampeni zake huko Gaza kujibu shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel Oktoba 7, 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Tangu wakati huo, zaidi ya watu 60,000 wameuawa huko Gaza na watu 154 wakiwemo watoto 89 wamekufa kutokana na utapia mlo, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, kuongezeka kwa nchi hizo zinazopanga kulitambua taifa la Palestina kwa sehemu kubwa kunatokana na taarifa za mateso wanaopitia Wapalestina huko Gaza, lakini kwa upande mwingine hatua hii inaonekana kuchochea hamasa ya kuzingatiwa kwa mpango wa mataifa mawili au kwa Kiingereza unajulikana kama two state solution. Mwandishi wa BBC Sammy Awami ana taarifa zaidi.
Uamuzi huu unaifanya Canada kuwa nchi ya tatu ndani ya kundi la G7 zilizotangaza nia ya kulitambua taifa la Palestina. Zingine ni Uingereza ambayo waziri mkuu wake Sir Keir Starmer alitangaza uamuzi huo siku ya Jumatatu, ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipotangaza pia uamuzi kama huo. Kwa mataifa makubwa kama ya G7, ndiyo uamuzi huu ni mkubwa, lakini kwa nchi zingine nyingi hiki si kitu kipya. Kati ya nchi wanachama 193 za Umoja wa Mataifa, 144 wamelitambua taifa la Palestina zamani kabisa, zikiwemo za Ulaya kama Norway, Hispania na Ireland waliofanya hivyo mwaka jana tu. Kwa upande mwingine, kuna nchi kama 28 hivi wanachama hawa wa Umoja wa Mataifa ambazo hazilitambui taifa la Israel. Hizi ni pamoja na Indonesia, Cuba na zingine za Kiarabu takriban 15 kutoka Mashariki ya Kati. Baada ya Kanada, Uingereza na Ufaransa kutangaza uamuzi huu, kuna imani kwamba nchi nyingine kubwa za Ulaya na hata Australia zitafuata pia. Hamasa hii imeibua matumaini mapya juu ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina, jambo ambalo limekuwa sehemu ya mpango unaofahamika kama two state solution, yaani mpango wa mataifa mawili ulioibuliwa mwanzo kabisa na Umoja wa Mataifa mwaka 1947, ikiwa ni sehemu muhimu ya jitihada za kumaliza mapigano kati ya Wayahudi na Wapalestina na kuleta amani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kwa upande wa Wapalestina, ni asilimia 40 tu ndio wanaunga mkono mpango huu wa mataifa mawili. Wengi wanauona kuwa si wa haki na hawaamini kwamba jumuiya ya kimataifa itautekeleza vizuri. Lakini pia wamejawa na maswali mengi. Kwanza, ikiwa Wapalestina wataukubali mpango huu, ardhi yao itakuwa ipi hasa na kwa kiasi gani? Kwa sababu pamoja na Israel kusaini mkataba wa Oslo uliowataka waondoe wanajeshi wao na kuyaachia maeneo ya Palestina, walifanya hivyo kidogo tu, halafu wakasimama. Pasi na shaka kuongezeka kwa mateso ya Wapalestina wanaofanyiwa na Israel hapo Gaza, na hasa mauaji ya watu wa rika zote baada ya kunyimwa chakula, kumekuza na kuimarisha sauti za kurejelewa kwa two state solution, suluhisho la nchi mbili. Hata hivyo, wengi wanasubiri kuona majadiliano rasmi ya mpango huo kuanza na utashi wa kisiasa kati ya Israel na Wapalestina, lakini hata jumuiya ya kimataifa pia, kabla haujafikia hitimisho kwamba kweli mataifa mawili ya Israel na Palestina yanaweza kufikiwa.
Naam, shukrani Sammy Awami. Mjumbe wa Marekani Steve Witkoff anakutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kujaribu kuokoa mchakato wa kutafuta makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas. Shinikizo la jumuiya ya kimataifa linaongezeka wakati ambapo hali ya kibinadamu huko Gaza ikimulikwa na darubini kutokana na kuzorota kiasi cha Wapalestina kufa njaa. Licha ya Witkoff kujaribu kusogeza juhudi za kufikiwa makubaliano, Marekani imewawekea vikwazo maafisa kadhaa wa mamlaka ya ndani ya Palestina, kama anavyoarifu Beldeen Waliaula.
Kuwasili kwa Steve Witkoff nchini Israel kunatarajiwa kuleta suluhu katika mzozo unaoendelea eneo la Gaza kwa takriban miaka 2 sasa, huku uhaba mkubwa wa chakula ukishuhudiwa eneo hilo. Shirika la kutetea raia eneo la Gaza limesema makumi ya Wapalestina wameuawa hapo jana wakati wanajeshi wa Israel walifuatilia risasi ya Wapalestina ambao walikuwa wanajaribu kusimamisha msafara wa chakula cha msaada. Mohamed Abu Salmia, mkurugenzi katika hospitali ya Al-Shifa eneo la Gaza City, amesema hospitali hiyo imepokea miili 35 baada ya wanajeshi wa Israel kuwafyatulia risasi wa Palestina ambao walikuwa wanasubiria misaada ya chakula. Israel ilisema walifyatua risasi kuwatawanya watu, ila hawana habari kuwa kuna watu ambao walifariki.
It's almost dystopian.
Si hali nzuri kwa kweli ukitembea hadi nilipo hapa. Lazima mtu apite katika eneo la tukio kila siku, na kila usiku kuna shambulio ambalo hutokea. Ingekuwa taifa kama Marekani, tukio kama hili hutokea labda mara moja kwa mwaka nchini humo.
Ni mimi Bakari Ubena.
Or less in the United States.
Kulingana na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa, zaidi ya Wapalestina 1,000 wameuawa wakijaribu kupokea misaada ya chakula kuanzia mwezi Mei. Zaidi ya watu 150 wamefariki kutokana na njaa kali, ikiwemo watoto 89. Kuwasili kwa Witkoff nchini Israel kunatarajiwa kuanzisha mazungumzo kati ya Israel na Hamas ambayo yalikuwa yamesitishwa awali baada ya Israel na Marekani kujiondoa, wakidai Hamas haikuwa na nia ya kumaliza vita hivyo. Israel bado inaendelea kupokea shinikizo kutoka mataifa mengi kusitisha mapigano eneo la Gaza na kuruhusu misaada zaidi kuwafikia Wapalestina ambao wanakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku taifa la Kanada likiwa la hivi punde kusema kuwa wanapania kuitambua eneo la Palestina kama taifa.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni: nchi kadhaa zimetangaza mipango ya kuitambua Palestina kuwa taifa huru, ikiwemo Kanada na Ureno, siku chache baada ya Uingereza na Ufaransa, huku Marekani na Israel zikikemea vikali wazo la kuitambua rasmi Palestina. Tanzania yaanza maandalizi ya huduma ya kupandikiza moyo ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na Kenya imetangaza mapendekezo ya kupunguza uuzaji wa pombe, ikiwemo kuongeza umri wa chini wa kunywa pombe kutoka miaka 18 hadi 21. Hii ni BBC.
Naam, haya ni matangazo ya jioni kutoka Dira ya Dunia. Hapa ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na Kwingineko, shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani na kombora la Urusi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, limeua takriban watu 10. Miongoni mwa waliofariki dunia ni mvulana wa miaka 6 pamoja na mama yake, huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Hili ni moja ya shambulizi kubwa zaidi katika jiji hilo tangu vita kuanza zaidi ya miaka 3 iliyopita. Linafanyika licha ya Rais Donald Trump wa Marekani kuweka muda wa mwisho kwa mara nyingine wa siku 10 kwa Rais Vladimir Putin kukubali kusitisha mapigano au kukabiliwa na vikwazo vipya vya Marekani. Zaidi na Veronica Mapunda.
Mashambulizi ya Urusi yameendelea licha ya kitisho cha rais wa Marekani Donald Trump kuweka vikwazo vikali dhidi ya Moscow ikiwa Vladimir Putin hatakubali kusitishwa kwa mapigano ifikapo Agosti 8. Urusi ilirusha ndege zisizo na rubani 309 na makombora wakati wa usiku, hii ikiwa ni kulingana na jeshi la anga la Ukraine. Na ingawa walinzi wa anga waliweza kuharibu baadhi, kulikuwa na uharibifu mkubwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Igor Klimenko amesema moja ya kombora lililenga ghorofa ya makazi ya raia wa kawaida na kuharibu jengo hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ulimwengu unaendelea kushuhudia mpango wa Urusi wa kutotaka amani na hivyo nguvu zaidi inapaswa kutumiwa na jumuiya ya kimataifa. Wilaya za Sviatoshynskyi za Kiev na Solomianskyi ziliathirika zaidi katika shambulio hilo ambapo mtu mmoja aliuawa na wengine 20 kujeruhiwa. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema dirisha la wodi ya hospitali ya watoto katika wilaya ya Shevchenkivskyi pia lililengwa. Ameongeza kwamba moja ya taasisi ya elimu ya juu ya Kiev, shule na chekechea pia ziliharibiwa katika shambulio hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema ilikuwa asubuhi ya kutisha huko Kiev na kwamba bado kuna watu waliokwama chini ya vifusi. Mapema mwezi Julai, Trump aliweka makataa ya siku 50 kwa Kremlin kufikia mapatano na Kiev au kuhatarisha adhabu za kiuchumi. Siku ya Jumatatu, wakati wa ziara yake nchini Uingereza, Trump alipunguza muda huo hadi siku 10 au 12, akionyesha kutoridhishwa kwake na hatua ya Putin nchini Ukraine, zaidi ya miaka 3 tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake kwa nchi hiyo.
Nam ni Veronica Mapunda huyo msikilizaji. Tukisonga mbele, Iran imesema haitorejea kwenye meza ya mazungumzo na Marekani kuhusu mpango wake wa kinyuklia mpaka pale Marekani itakapokubali kuilipa fidia kutokana na hasara iliyopata mwezi uliopita wakati wa mashambulizi yaliyofanywa na Marekani na Israel yaliyolenga vituo vyake vya kinyuklia. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Iran pia inataka Marekani ieleze kwa nini ilishambulia wakati mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Iran inasema mashambulizi hayo yaliyofanywa na Marekani na Israel yaliwaua zaidi ya Wairan 1,000 katika kipindi cha siku 12 ya mashambulizi hayo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Abbas Araghchi amesema Marekani lazima ilipe fidia kwa hasara iliyopata Iran wakati wa vita vya siku 12, huku Iran ikiendeleza msimamo mkali wa kuweka masharti mapya ya kuanzisha tena mazungumzo ya nyuklia na utawala wa Rais Donald Trump. Katika mahojiano na gazeti la Financial Times lililochapishwa leo Alhamisi, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran amesema kuwa Iran haiko tayari kurejea katika kile alichokitaja hali ya kawaida kama ilivyokuwa siku za nyuma kabla ya vita vya siku 12 na Israel, ambapo Marekani pia ilishiriki katika mashambulizi licha ya kuwa katika mazungumzo na Iran. Waziri huyo wa mambo ya nchi za nje wa Iran ameongeza kusema kuwa ni lazima Marekani ihakikishe kwamba hili halitatokea tena katika siku zijazo. Waziri huyo wa Iran ambaye pia ni mjumbe mkuu wa nchi hiyo katika mazungumzo ya nyuklia alithibitisha kuwa kulikuwa na mabadilishano ya ujumbe kati yake na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff wakati na baada ya vita hivyo, na kulingana na yeye, Iran iliwaambia upande wa Marekani kwamba suluhisho la ushindi kwa pande zote lazima lipatikane ili kutatua mzozo wa miaka mingi wa mpango wa nyuklia. Marekani na Israel mara kwa mara zimesisitiza hazitairuhusu Iran kutengeneza silaha za nyuklia, huku Iran ikidai mpango wake wa nyuklia ni wa amani tu.
Ni Halima Nyanza, na unapotembelea tovuti ya BBC hapa unakutana na taarifa kwamba Canada imeungana na Ufaransa, Uingereza kuitambua Palestina, lakini Wapalestina wana raisi, serikali, lakini bila dola huru. Hayo yanaandikwa kwa utuo na uchambuzi wa kina katika tovuti ya BBC Swahili. Marekani na Israel zajibu uamuzi wa Canada wa kulitambua taifa la Palestina. Hayo na mengine mengi, basi unaweza kutembelea tovuti hii na kukujuza yanayojiri ulimwenguni. Kwa sasa wachezaji wa timu ya Barcelona wameripotiwa kuwa watajumuisha maandishi katika mavazi yao, ama niseme t-shirt yakiandikwa DR Congo, roho ya Afrika.
Nyuma ya mavazi yao ya mafunzo kutoka mwanzoni mwa msimu ujao baada ya timu bora ya mpira wa miguu ya Uhispania kumaliza makubaliano ya miaka 4 na nchi ya Afrika ya Kati. Kulingana na habari fulani, ushirikiano huo uligharimu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo milioni 44 dola za Kimarekani, ingawa klabu hiyo haijafafanua kiasi ambacho itakipata, jambo ambalo linazua maoni tofauti tofauti kutoka nchi ya Kongo kwa kutoka raia wanaoishi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ameandaa taarifa ifuatayo.
Makubaliano hayo yamekosolewa na baadhi ya Wakongo ambao wamehoji vipaumbele vya serikali yao, haswa tangu ligi yao ya soka ya kitaifa imekuwa na shida ya kufadhili kwa miaka kadhaa. Lakini viongozi walitetea makubaliano hayo wakidai kwamba itasaidia kuongeza picha ya nchi. Kama sehemu ya makubaliano, uwanja wa Camp Nou huko Barcelona utakaribisha kile kilabu kiliita maonyesho ya ndani ili kuongeza utofauti wa kitamaduni na mila ya michezo ya DR Congo. Waziri wa michezo wa nchi hiyo Didier Buntibu aliambia BBC kuzingatia Afrika kwamba makubaliano hayo ni pamoja na kambi ya mafunzo kwa wachezaji 50 wachanga wa Kongo na makocha 10. Barcelona imetangaza kwamba pia itaandaa watoto kati anuai ya michezo pamoja na mpira wa kikapu, mpira wa mikono. DRC imesaini makubaliano kama hayo na AS Milan na AS Monaco. Mwezi uliopita, Buntibu aliwaelezea kama sehemu ya mkakati uliolenga kuweka tena DRC kama kiongozi katika fursa ya utalii na uwekezaji. Kwa hayo, raia wa DRC wamekuwa na haya ya kueleza.
Serikali ya Kongo wasiweze kutosha zile pesa, kama wamekosa kuzitia waweze kuzipatia matimu ambazo tuko nazo. Tuko na vijana wa Mazembe, Mave Club na champion imeweza kushindikana juu ya kukosa pesa.
Mimi nashangaa sana kwamba RDC inapatia Barcelona hizo pesa. RDC ingepatia hizo pesa ambao wanapigana vita kusudi amani irudi ndani ya Kongo.
Baadhi ya maprofesa DR Congo, Edgar Mahungu akiwa mmoja wao, amejulisha hisia zake.
Hiyo jambo isitume viongozi wasahau ya kwamba wakaaji wanateseka, mauaji yanapanda mnara. Inabidi uongozi uoneshe vile ya kwamba suruli kubwa ni kurejeshwa kwa amani, na hao wandugu wa Barcelona wasiwe warafiki tu wa kupata faida ya Kongo, lakini nao wawe watetezi ya Kongo.
Mnamo mwezi wa Februari, waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba aliandika kwa vilabu kuhoji maadili ya mpangilio huo. Kwa hayo, watetezi wa haki za binadamu wamezungumziaje uhusiano huu wa DR Congo na timu ya Barcelona? Eme Mukanda ni mtetezi wa haki za binadamu DRC.
Hiyo ya kuandika Kongo inakuwa kama ni roho ya Afrika, kama heart of Africa, si, ni vitu ambazo hazina maana kwa leo. Tutafanyia publicite inji ambayo iko na shida ya kufanana na vita, fasi ambao walimu hawapate mshahara, kama vile Rutshuru walimu wamefanya miezi karibu 6 hawapokei. Hiyo milioni 50 inaenda kule kwa Barcelona, itasaidia nini?
Tangu kuanza kwa COVID-19, ligi ya soka ya kitaifa ya nchi hiyo imekuwa ngumu, haswa kutokana na ukosefu wa fedha za kusafiri kupitia nchi kubwa. Wakosoaji wengi wameelezea wasiwasi wao juu ya ukweli kwamba mikataba ya Ulaya inaweza kupitisha mzozo huu wa mashariki na tathmini ya serikali katika masuala ya haki za binadamu. Chube Ngorombi, Dira Dunia, BBC, Goma.
Naam.